Na hii Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetupa tena kuwa na semina katika mwanzo huu wa mwaka, na kwa kibali chake tutakuwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Daniel Mwaitenga. Nimemtambulisha katika ibada zote mbili leo tulipokuwa na ibada hapa NKWAMAKISARYA. Nitumie nafasi hii kuwaalikeni ninyi nyote ambao mmefika hapa, na niwaambie tu kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kukifanya ambacho itabaki kuwa kumbukumbu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Liko jambo Bwana anaenda kutufanyia ambalo litaacha alama ya ukumbukumbu na ukumbusho wa yale ambayo Mungu ametutendea. Bwana asifiwe. Basi kwa sababu ya muda wetu, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu. Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu. Basi nitangaze kufunguliwa semina hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi tumwabudu Mungu, mtumishi asimame.
Moyo ni mwangu, karibu, karibu Yesu, moyoni mwangu, karibu Yesu, moyoni mwangu, karibu Yesu, moyoni mwangu, karibu Yesu, moyoni mwangu, karibu Roho, karibu Baba, karibu Yesu, moyoni mwangu, karibu
Yesu.
Tunalibariki na kulihimidi jina lako. Mioyo yetu inakuadhimisha, maana wewe ndiwe Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa kutupenda upeo. Asante kwa kutufikiri. Kuweko kwa semina hii ni ishara ya kwamba unatufikiri na sisi juu mbinguni. Umetuweka juu ya ratiba zako. Umetuweka juu ya mipango yako. Kama vile neno lako linavyosema katika Yeremia, unayajua mawazo unayotuwazia, e Bwana. Si mawazo ya mabaya, bali ni ya amani, kutupa tumaini siku zote za maisha ya kwetu. Sante kwa mawazo haya, e Bwana, ya kukusudia kuleta semina kwenye madhabahu hii kwa mioyo ya watoto wako. Sante kwa neno lile ambalo ni mapenzi yako na makusudi yako uzungumze na watoto wako. Imekupendeza, maana wewe peke yako ndiye Mungu unayeweza kupita kila familia, kila ukoo, kwa mtu mmoja mmoja ukachunguza ana haja gani na anahitaji neno la namna gani. E Bwana, tuko tayari na kupokea chakula cha uzima na neno lako ambalo ni nguvu yako uliyokusudia kuifunua katikati ya watoto wako. Tumekukaribisha wewe Bwana, na baba yetu mchungaji ameiweka wakfu semina hii. Nami kama kuhani, e Bwana, katika nafasi ya ualimu ninazitakasa siku zote 8, e Bwana. Ninaiweka wakfu Jumapili iliyo siku ya kwanza ambayo ni leo. Ninaiweka wakfu siku ya pili, siku ya tatu, ya nne Na ya tano, ya sita na ya saba, ya nane na ya tisa na ya nane. E Bwana, na yasemesha malango ya Machame, malango ya Nronga, malango ya mahali hapa, e Bwana, yawe wazi ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Ni wewe Bwana Mungu wa majeshi na Simba wa kabila la Yuda. Ninazisemesha mbingu ziwe wazi ili e Bwana wakuu wa anga wa mji huu wasiwe na uwezo wowote wa kuzuia cha kwako, kama wakati ule wa Danieli ambao wakuu wa anga la Uajemi walizuia yale makusudio uliokuwa umeyabeba kwa malaika wako ili waje kusema na Danieli, wakayazuia. Mbingu ziwe upande wetu na anga liwe upande wetu. Ninaisemesha ardhi iwe upande wetu. Mungu, tunakuomba, tunaukaribisha ufalme wako kwenye madhabahu hii. Sisi ni watumishi wako tu, ili ututumie vile ikupendavyo. Umesema ufalme wako uje ili mapenzi yako yaweze kutimia, nasi tunaukaribisha ufalme wako uje. Unitumie mimi mtumishi wako, watumie baba yangu mchungaji na mwinjilisti na wainjilisti wote, watumie watu wa sifa na kuabudu, watumie waombaji ambao kila mmoja atasimama kwenye nafasi yake kwa siri au kwa wazi. Umtumie kila mmoja kwa karama yake na kipawa chake, ili tuweze kukamilisha mwili wa Kristo na jina lako liweze kutukuzwa. Tuko kinyume na ufalme wowote wa giza na majeshi yoyote ya kuzimu yaliyoinuka kutupinga hayatafanikiwa kwa jina la kwako Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Ushindi wa familia dhidi ya vita ya lango la uzao au ukoo. Ushindi wa familia dhidi ya vita ya lango la uzao ndani ya mabano ukoo. Ushindi wa familia dhidi ya vita ya lango la uzao ndani ya mabano ukoo. Ushindi wa familia dhidi ya vita ya lango la uzao ndani ya mabano ukoo. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha nabii Ezekiel sura ile ya 16 na mstari ule wa kwanza, tutaenda hadi mstari ule wa 6. Kitabu cha nabii Ezekiel sura ile ya 16 na mstari ule wa kwanza tutasoma hata mstari ule wa 6. Lakini pia tutaunganisha kwa wale wanaoandika na kitabu kile cha Zaburi sura ya 127 mstari wa kwanza na wa 3. Kwa hiyo tutaanza na kitabu cha nabii Ezekieli mlango wa 16 aya ya kwanza hadi ya 6. Kisha tutasoma kitabu cha Zaburi mlango wa 127 aya ya kwanza na aya ya 3. Tutaona malengo ya somo hili, kisha tutaangalia utangulizi kwa uchache, na tutapata nafasi ya kuomba na kujiandaa tena kwa ajili ya siku nyingine tena ya kesho. Kuna maelekezo Mungu alitupa kwenye ibada ya pili asubuhi, na Mungu aliyatoa kwa kinywa cha baba mchungaji. Wakati mimi nafundisha, kuna vitu Mungu alikuwa anamsemesha. Kuna watu wameandika yale mahitaji. Kama upo nyosha mkono. Wale waliokuwepo ibada ya pili, najua sio wote. Nyosha tu kwa ujasiri. Yes, kule nyuma, kule nyuma, hapa katikati, hapa katikati, hapa katikati. Okay, watu kama 7 hivi. Tulichowaahidi ndivyo kilivyo. Hayo maombi tutakuwa na box la maombi hapa, na semina hii inatutaka kuomba sana. Nikitoa malengo ya somo ndio utaelewa inatutaka tuombe. So kwa wale waliokuwepo asubuhi kidogo nilipita hapa. Bwana asifiwe. Kwa usiseme mlituambia tuandike kile Mungu aliwasemesha hamjakifanyia kazi, tutapata nafasi ya kukifanyia kazi. Nimemuona 16 mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Mstari wa 6, nami nalipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Zaburi ya 127. Zaburi ya 127. Zaburi ya 127 na ule mstari wa kwanza utaona maandiko matakatifu ya Mungu yamewekwa hivi. Zaburi ya 127 na mstari ule wa kwanza tutasoma na mstari ule wa tatu. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Mstari wa 3. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Wana ndio urithi wa Bwana, na uzao wa tumbo lako ni thawabu au ni tunu aliyokupa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukiangalia aina ya kichwa cha somo ambacho Mungu ametupa, kinasema ushindi wa familia dhidi ya vita ya lango la uzao au ukoo. Kwa lugha nyepesi kabisa, Mungu amekusudia kutengeneza ushindi kwenye familia yako, lakini aina ya vita inayoweka zuio la familia yako kupata ushindi iko kwenye lango la ukoo au la uzao. Nitapita kukusaidia napozungumza juu ya lango la uzao au lango la ukoo. Bwana asifiwe. Hapa tumesoma kama asili ya kuzaliwa, kwa sababu unaona kitu kile Mungu anachotusemesha, anasema ushindi wa familia dhidi ya vita ya lango la uzao. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho Mungu anakiona. Familia inatakiwa kufika mahali, familia yako inatakiwa kufika kwenye hatua fulani. Kuna aina ya mafanikio ambayo unastahili kuyapata, lakini shida haiko kwenye familia. Shida iko kwenye lango au asili ya kuzaliwa kwako. Kwa hiyo utaona Mungu anashughulikia familia yako kwa kukupitisha maeneo ambayo yamesababisha familia yako isisogee mahali yaliyo katika lango la kuzaliwa kwako au lango la ukoo. Bwana asifiwe. Kwa tutaona namna ambavyo Mungu anatusaidia sana kupita na kuisaidia familia yako, lakini sehemu kubwa Mungu akishughulika kutoka kwenye asili ya ukoo wako. Ngoja nianze kwa uchache kuachilia mambo kadhaa hapa Kabla sijakutajia lengo la somo kwa haraka, ili walau kutengeneza utayari kwenye masikio ya watu. Ibada ile ya asubuhi, wakati walau ninawasemesha watu kwamba mtaniuia radhi, siwezi kusimama kwenye kiongozi kalenda, ili walau tutoe picha ya kitu gani tutakachokifanya katika siku 8 ambazo Mungu alitupa. Nilikusemesha nikasema hivi, kuna aina ya vita unakutana nayo kwenye maisha yako, lakini unapojaribu kuangalia hii vita niliyo nayo, chimbuko lake ni nini? Shida yake chimbuko lake, hii jambo lilianzia wapi? Nikatoa mifano kama michache hivi, nafikiri kama mitatu minne. Nikasema ukienda kwenye baadhi ya familia utakuta kwenye hiyo familia nyuma yake kuna ukoo. Ukienda kutazama ule ukoo utakuta babu ana changamoto ya ulevi, baba ana changamoto ya ulevi, mtoto ana changamoto ya ulevi, mjukuu ana changamoto ya ulevi. Ngoja nitulie hapo. Ukienda kwenye aina nyingine tena ya familia utakuta kuna aina fulani ya ugonjwa ili uliomsumbua babu, unamsumbua baba, sasa unamsumbua mtoto, na mjukuu atakuja kupata shida ya namna hiyo hiyo. Ngoja nifunike kikombe, nikitumia maandiko wanaweza kuelewa zaidi. Ukienda kwenye familia ya Ibrahimu, mke wa Ibrahimu alikuwa tasa. Walimpata mtoto kwa mbinde sana katika neema na mafunuo ya Mungu mwenyewe. Sara alikuwa tasa. Sara alipofunguliwa akampata mtoto mmoja anaitwa Isaka. Isaka akaoa mwanamke anaitwa Rebeka. Rebeka alikuwa tasa. Utasa wa Rebeka ulimtesa sana Isaka. Ila Isaka ni mmoja ya watumishi waliokuwa wajanja sana. Aliwahi madhabahuni akamuomba Mungu uzao. Mungu akampa uzao. Mungu alipompa uzao, ile mimba ilimtesa sana mke wake. Rebeka akamwambia mme wake, kuliko kupata ujauzito bora ningekufa. Isaka akarudi kwenye maombi. Mungu akamwambia, mwambie mke wako awe mtulivu. Mlikuwa tasa, nimewapa kitu tumboni, na sasa anatamani bora hata angekufa. Mwambie kwenye tumbo lake hakuna watoto, tumboni kwake kuna makabila makubwa mawili, kuna mataifa makubwa mawili. Ndio vita anayoiona. Wakati yeye alikuwa anaona tumboni kuna watoto, Mungu alikuwa haoni watoto. Mungu alikuwa anaona mataifa. Ni kama vile Mungu angemwambia Isaka, kamwambie mtoto wako kule ndani mimba alionayo yule mtoto ni askofu wa baadaye. Ndicho Mungu alichomsemesha. Kwa hiyo alipokuja kujifungua Rebeka, wakapata watoto wawili. Baba alipata mtoto huyo mmoja, mtoto wake akapata watoto hao wawili mapacha, Esau na Yakobo. Yakobo alipokuja kuoa mke wake halali wa kibibilia Raheli, alikuwa tasa. Walisumbuana sana, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo. Akamwambia Raheli, anamwambia Yakobo, nipe na mimi uzao. Raheli akamwambia Yakobo, akamwambia Raheli, kwani mimi ni Mungu? Atoaye uzao ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaiona shida ya utasa kwa Ibrahimu, unaiona shida ya utasa kwa Isaka, unaiona shida ya utasa kwa Yakobo. Funika hapo. Bwana asifiwe. Kwa ukija katika kila aina ya ukoo unaweza ukakuta kuna aina fulani ya vita. Sasa unapozungumza juu ya ukoo unazungumza kuanzia Ibrahimu kuja hadi Yakobo na vizazi vilivyoendelea. Lakini unapozungumza familia, Ibrahimu na Sara ni familia inayojitegemea. Isaka na Rebeka ni familia inayojitegemea. Yakobo na Raheli ni familia inayojitegemea. Kwa hiyo kama kuna zuio kwenye familia ya Yakobo, wanashindwa kusogea mahali, chimbuko lake ni tatizo lililotokana na ukoo. Ili Mungu kuisaidia familia ya Yakobo, inabidi arudi nyuma kuangalia shida ilianzia wapi, miungu ilipata uhalali wapi, tushughulikie wapi ili kufungua hii familia. Ushindi wa familia dhidi ya vita ya lango la ukoo. Sio lazima Kama babu na baba hawakusoma na mtoto na mjukuu wasisome, tunaweza kupiga mstari tukasema inatosha. Babu hakusoma, baba hajasoma, lakini huyu mtoto aliyetoka kwenye kiuno changu, huyu mtoto aliyetoka kwenye tumbo langu atafuta historia ya kutokusoma kwenye ukoo. Huyu mjukuu atafuta historia ya kusoma kutoka kwenye ukoo. Tuna historia, tunaitwa ukoo wa mzee fulani, ni ukoo wa walevi. Inatosha. Babu alikuwa mlevi, baba ni mlevi, lakini huyu aliyezaliwa tumeweka mpaka. Inatosha. Roho ya pombe imeharibu ukoo, hatuna maendeleo, hakuna tunachofanya, kwa sababu sio pombe ya kawaida. Ili ni roho lilimtesa babu, limemtesa baba, saizi naona linamtesa mtoto. Inatosha, inatosha, inatosha. Ndicho kitu Mungu anataka kuzungumza na wewe siku hizi 8. Ushindi wa familia dhidi ya vita iliyoko kwenye lango la ukoo. Kwa lugha nyepesi ya kiroho, nyepesi ili unielewe maana yake. Usiposhughulikia hiyo shida ambayo vita yake iko kwenye asili ya ukoo, kama alivyohangaika mwingine akahangaika mwingine, kwa kuwa na wewe ni wa ukoo huo huo, hiyo vita itakuhusu, kwa sababu lazima ishughulikiwe. Hauko salama kama unavyofikiri. Ni rahisi kufikiri watoto wangu wako salama kwa sababu wana miaka 8, wana miaka 12. Lakini akifika mwaka wa 18 akaanza kulewa, usishtuke, kwa sababu ni shida inayosumbua kwenye ukoo. Kabla hajafika mwaka wa 18, Mungu amekupa nafasi ya kufanya matengenezo. Ndio maana nataka kuchambua kidogo hapa. Unaona Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Na Bwana asipoulinda mji wa Nronga, aulindaye anakesha bure. Kwa lugha ya kibibilia, Mungu anataka matengenezo, ujenzi kwenye nyumba. Lakini Mungu anajua ukijenga mwenyewe bila uwepo wake hauwezi kufika popote. Maana kama unavyohangaika, hata waliotangulia kwenye kizazi walihangaika hivyo hivyo, kwenye ukoo walihangaika hivyo hivyo. Kwa Mungu anataka kupewa nafasi akusaidie kujua shida iko wapi na akusaidie kutengeneza. Kwa akili yako huwezi kutoboa. Haujawa wa kwanza kuolewa kwenye hilo boma, na mawifi wengine walikuja watakatifu hivyo hivyo, na utakatifu uliyeyuka kwenye hilo boma. Unamhitaji Mungu akusaidie. Aliyeruhusu uolewe kwenye hiyo boma ana majibu ya kukusaidia jinsi ya kuvuka katikati ya hilo giza na ukawa salama. Inawezekana. Bwana asifiwe. Kwa lengo letu kuu la somo hili ni kuombea uponyaji wa familia na uzao wako kwa kushughulikia lango la uzao au ukoo na asili ya kuzaliwa. Kuombea uponyaji. Kwa ni somo ambalo tunategemea baba mchungaji kuona kuna uponyaji unaanza kupita kwenye familia za watu, kwenye uzao wa watu. Kuna roho ya uponyaji ambayo inapita kwenye familia moja moja. Wakati Mungu anapita kwenye chimbuko la familia, la ukoo, la asili ya kuzaliwa, kuna vitu Mungu anataka kuviachilia. Kwa nini? Kwa sababu nilisema hata asubuhi nikasema kila jambo na majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kibibilia, mwaka mpya kikalenda ni msimu mpya au ni majira mapya. Kwa hiyo kama huu mwaka ni majira mapya, tunatarajia watu wapate mambo mapya. Hatutarajii watu waendelee kuwa na level ile ile, hatua ile ile, mafanikio yale yale. Lazima uongezeke hata hatua moja. Lazima uongezeke kiroho, lazima uongezeke kiuchumi, lazima uongezeke kiafya. Lakini kuna maroho yanapiga kelele kwenye ukoo. Sisi huwa hatui na afya njema. Sisi huwa hatui na afya njema. Mungu anataka kushughulikia. Majira yanadai uwe na afya njema. Ukoo unasema sisi huwa ni wakuugua, sisi huwa ni wakufa. Hatutaruhusu mauti kwenye malango ya nyumba yako yasiyotoka kwa Bwana, katika jina na damu ya Yesu. Nimetoka kufundisha somo ambalo ni somo la kimajira, kwa maana ya kwamba Ni vitu gani ambavyo vinazaliwa majira mapya na ni vitu gani ambavyo shetani anavizuia kwenye mlango wa majira mapya? Wakati namuuliza Mungu, huku Mungu alinipa nije kufundisha juu ya mlango wa uzao ambao ndio tutakaa nao hapa. Unaweza ukawa, ngoja niseme kwa namna hii. Unajua kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa kwanza, hatutasoma. Biblia inasema majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono awatende mabaya baadhi ya wana wa kanisa. Lile neno majira yale yale maana yake ni mfanano wa majira mengine. Kuna wanafunzi ambao Herode aliwaua, na yalipofika majira haya mengine mapya yanayofanana na majira yaliyopita, Herode akamkamata na Petro. Anasubiri siku ya mikate iliyochachwa iishe ili aweze kumuua na Herode na Petro. Biblia inasema kanisa likamwombea Petro kwa mzigo. Mungu hakutuma mwanadamu kupeleka msaada. Mungu alimtuma malaika moja kwa moja, akaingia gerezani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia Petro, amka, vaa nguo zako, vaa na viatu vyako. Petro wakati ameamka anavaa nguo na viatu vyake, akaanza kutoka. Mlango wa kwanza ukafunguka wenyewe, wa pili mpaka mlango wa nne. Petro anasema, Biblia inasema Petro akafikiri ya kwamba anaona maono, anaota ndoto, kumbe ilikuwa ni halisi. Mungu ametuma msaada watu waweze kumwombea na malaika amvushe. Kitu gani ninazungumza? Ni msimu ulikuwa mpya, lakini ndani ya ule msimu kuna nyakati ambazo Herode amezitarget kwamba kila ukifika mwezi fulani lazima kwenye hili boma mtu afe. Kwa unaweza ukasema huu ni mwaka mpya, tunatarajia vitu vipya, lakini hujui adui na yeye amejiandaaje. Bwana asifiwe. Turudi hapa. Kwa lengo letu la kwanza au kuu ni uponyaji wa familia na uzao wako kwa kushughulikia lango la uzao au ukoo na asili yako ya kuzaliwa kwako. Tuanze kuangalia walau kujenga msingi wa somo hapa au kuangalia utangulizi kwa kuangalia mambo matatu. Jambo la kwanza nitalibeba katika kukusaidia ufafanuzi wa somo hili. Andika mambo yafuatayo. Utangulizi, jambo la kwanza. Ushindi wa familia dhidi ya lango la uzao, maana yake. Ushindi wa familia dhidi ya lango la uzao, maana yake. A, kujua mikakati ambayo shetani anaitumia kupitisha uharibifu kwenye familia kwa kupitia lango la ukoo. Kujua mikakati ambayo shetani anaitumia kupitisha uharibifu kwenye familia kwa kupitia lango la ukoo. Kujua mikakati ambayo shetani anaitumia kupitisha uharibifu kwenye familia kwa kupitia lango la ukoo. B, kujua kwa njia ya maombi namna ya kumpa Mungu nafasi. Kujua kwa njia ya maombi namna ya kumpa Mungu nafasi ili kushughulikia uharibifu huo na kuziponya familia na uzao wako. Kwa tunapozungumza juu ya ushindi wa familia dhidi ya lango la uzao, tuna mambo makubwa mawili ambayo Mungu anataka tuweze kuyatazama. Jambo la kwanza ni kujua mikakati ambayo shetani anaitumia kupitisha uharibifu kwenye familia kwa kupitia lango la uzao au ukoo. Na mbili, kujua kwa njia ya maombi namna ya kumpa Mungu nafasi ili kushughulikia uharibifu huo na kuziponya familia na uzao. Ni muhimu sana kuweza kuanza na eneo hili kwa faida ya kwako. Fungua pamoja na mimi turudi hapo kwenye kitabu cha Zaburi 127 mstari wa kwanza, alafu tuangalie mambo kadhaa kidogo hapo ndani yatakusaidia. Zaburi 127 Mstari ule wa kwanza ambao tumeusoma hapa, Zaburi ya 127 na ule mstari wa kwanza ambao tumeusoma hapa. Zaburi 127 na ule mstari wa kwanza ambao tumeusoma hapa. Utaona neno la Mungu linasema kwenye ule mstari wa kwanza, Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Ukisoma huu mstari, moja ya vitu utakavyoviona kwenye mstari huu mmoja katika upana wake, ajenda kubwa inayozungumzwa hapa ni ujenzi wa nyumba. Hii ndio ajenda iliyobebwa hapa. Kuna ajenda kubwa mbili tu. Ajenda ya kwanza ni ujenzi na ajenda ya pili ni ulinzi. Lakini Mungu amechanganua juu ya wakina nani wanatakiwa kuhusika kwenye ujenzi wa namna hii. Kwa sababu anasema Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Kabla hatujaenda kwenye kuulinda mji, kilichopo hapa kwenye mstari A, Mungu anachozungumza ni ujenzi wa familia, ujenzi wa nyumba, ambao Mungu anachotaka hapa ni kuisaidia familia katika kufanya matengenezo. Lakini Mungu anadhihirisha wazi kwamba katika bidii ya kawaida, ukijaribu wewe mwenyewe kufanya bidii katika kuijenga nyumba au kuleta matengenezo, kuna mahali utafika, aina ya ujenzi unaowajenga watoto wako na vijana wako bila Yesu ina kikomo na haina uimara wa kudumu. Kwa ajenda ya Mungu hapa ni juu ya ujenzi wa familia. Lakini ajenda kuu ambayo Mungu anaitaka hapa ni yeye kupewa nafasi ili aingilie kati na kukusaidia katika namna ya kujenga nyumba. Ngoja tusome maeneo kadhaa yaweze kumsaidia mtu hapa mwalimu anapozungumza juu ya kujenga nyumba. Naweza nisisome kila mstari, lakini mingine utakuwa unaandika tu kwa faida yako. Nataka walau tuone hili neno nyumba kwa haraka haraka kidogo. Nehemia sura 2 mstari wa 20. Nehemia sura 2 mstari wa 20. Nitasoma vitabu kama vinne kwa haraka haraka. Kwa hiyo inawezekana usiweze kufunua kila kitabu, lakini walau nikataka kukupa ile picha Mungu anapozungumza juu ya kuijenga nyumba. Nehemia sura 2 mstari wa 20, neno la Bwana linasema hivi: ndipo nikawajibu nikawaenzi ni Mungu mwenyewe. Ukienda kusoma kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10 na sura ya 31 mstari wa 28, nitasoma mimi kwa spidi kidogo. Neno la Bwana linasema hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kidogo nikianza hapa unaanza kuelewa. Alafu 38, 31 mstari wa 28 Yeremia anasema, tena itakuwa kwa kadiri nilivyowaangalia ili kung'oa na kubomoa na kuangusha na kuangamiza na kutesa, kwa kadiri hiyo hiyo nitawaangalia ili kujenga na kupanda, asema Bwana. Sasa kwa wasomaji wa Biblia wanaelewa hapa kwenye Yeremia sura ya kwanza, wakati Mungu anamuita Yeremia, Yeremia alimwambia Mungu, mimi bado ni kijana mdogo sana. Mungu akamwambia Yeremia, nilikujua hata kabla hujaumbwa tumboni mwa mama yako, na ukiwa tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Mstari wa 10 Mungu akamwambia, nimekuweka ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kujenga. Kwa nini nimesoma mistari hii? Ili watu waanze kuelewa hapa mapema. Tunapozungumza juu ya ujenzi wa familia, ujenzi wa nyumba, hatuzungumzi ujenzi wa kununua matofali na kuweka nyumba ya familia. Tunazungumza vitu vya kiroho ambavyo Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kujenga. Na kwa kadiri ulivyoharibu ndivyo navyokuangalia pia uweze kujenga. Maana yake ni kwamba kuna watu wako kwenye semina hii, Mungu amekuinua kama kuhani. Mungu hatafuti watu wengi ili kujenga. Mungu anatafuta mtu mmoja ili aweze kujenga, kwa sababu haujengi wewe, anajenga yeye ndani yako. Bado hujaelewa.
Ezekiel 22:30. Ezekiel 22 mstari wa 30. Nitasoma tena kwa haraka kidogo. Kwa haraka kidogo. Anasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma. Sasa nikisema neno boma kwa Kichaga wanaelewa vizuri, kwa sababu tunaenda na tafsiri ile ile. Boma ni nyumba ya ukoo au ya familia, si ndio? Nikisema boma la kina mzee Swai, sinamaanisha kitu cha namna hiyo, si ndio? Sasa angalia kitu Mungu anachosema hapa. Anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Maana yake kwenye boma kuna watu 10, kuna watu 100, kuna watu 20, kuna watu 30. Mungu asemi nikatafuta watu wote 30. Anasema nami nikatafuta miongoni mwao atakaye litengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Sasa wakati Mungu anatafuta mtu hapa asimame kwenye boma kwa sababu ya uharibifu uliokuwa umetokea, Mungu alikuwa anatazama jicho la kitaifa, jicho la nchi. Lakini Mungu anapozungumza na wewe hapa, Mungu anatazama jicho la kifamilia. Amegundua kuna mahali hamsogei kwa sababu kuna uharibifu umetokea. Kwa uharibifu unapotokea kwenye ukoo, uharibifu unapotokea kwenye familia, Mungu anamtafutaga mtu mmoja aliye tayari kuingia gharama ili aweze kutenga muda wake kuomba, aweze kutenga muda wake kusoma neno, aweze kutenga muda wake kumsikia Mungu, kumwambia Bwana, tangu nimezaliwa nakuta hili boma lina migogoro. Hatujawahi kukaa kikao cha amani hapa, hatujawahi kupendana kutoka moyoni hapa. Mkubwa anamchukia mdogo, mdogo anamchukia mkubwa, hakuna mapatano. Hata cheko zilizoko hapa watu wanacheka usoni tu, lakini moyoni kuna vita isiyo ya kawaida. Boma hili linachukia boma lile, na ni watu wa ukoo mmoja, hapa wanachukia pale. Lazima awepo mtu ambaye anaumia moyoni kwamba tutaenda hadi hivi mpaka lini? Tutaenda kifamilia mpaka lini? Lazima awepo mtu mmoja, lazima. Hawawezi wote kuumia. Wengine wanaona ni kawaida. Tulishazaliwa, shangazi na baba hawasemeshani, ba mkubwa na ba mdogo hawasemeshani, mjomba na mama hawasemeshani. Hatujawahi kukaa kwenye kikao tukapatana. Ni vita mchana na asubuhi. Unajaribu kufikiri moyoni mwako, maana yake kama baba zetu waliishi hivi na mama zetu, na sisi watoto tunaishi hivi, maana yake na wajukuu watakuja kuishi hivi. Ni nani ambaye analia na kumwambia Mungu, tuna laana gani isiyoisha? Hebu Bwana, niko tayari kuingia gharama kwa neema yako. Najua siwezi kujenga kama baba zangu walishindwa kuunganisha familia, hekima yangu haitoshi, lakini kwa msaada wa kwako Yesu inatosha hii kitu iliyoendelea. Unakaa na Mungu, unaomba mchana na usiku, unamuuliza Mungu na kumtafuta Mungu. Inawezekana isiwe mapema, lakini siku kwa siku unaanza kuona wanaanza kusalimiana, wanaanza kupatana, wanaanza kupendana. Wao wanafikiri imetokea kama ajali. It is not an accident. Kuna mtu mmoja ambaye alitafutwa na Bwana atakayesimama katika boma ili aweze kutengeneza mahali palipobomoka. Kuna mtu mmoja ambaye Bwana anamwangalia, anasema, mwanangu, nimekuleta duniani, wala ukoo huo hawana shida atakapopatikana mtu. Nilikupitisha uzaliwe kwenye ukoo huo Yeremia, ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuharibu na kujenga. Kwa hiyo tuna wakina Yeremia kwenye familia, na wengine hawajui kama wao ni wakina Yeremia. Lazima ibada ya asubuhi niliwauliza, umewahi kujiuliza swali? Ulishaandika barua uzaliwe kwenye ukoo wenu? Mimi natoa mfano, nimezaliwa kwenye ukoo wa kina Mzee Lema. Swali linakuja, ni nani aliwahi kuandika barua kwamba Mungu, mimi nikizaliwa nikaletwa duniani nizaliwe kwenye ukoo wa kina Mzee Lema? Hayupo. Umejikuta umezaliwa kwenye ukoo wa kina Mzee Lema. Unachotakiwa kumuuliza Mungu, kwa nini nilizaliwa kwenye ukoo huu? Kwa sababu wakati wewe unafikiri kulalamika juu ya ukoo huo, Mungu alikuleta duniani uwe solution ya ukoo huo. Bado hawajanielewa. Umewahi kujiuliza Yeremia alikuwa anawaza nini? Inawezekana kuna vitu alikuwa anawaza. Lakini Mungu akamwambia Yeremia, nisikilize. Yeremia, mimi nilikujua kabla haujazaliwa. Maana yake kabla baba yako na mama yako hawajawa mke na mume, hawajakuzaa, mimi nilikuwa nakujua. Na baba yako na mama yako walipooana wakakutungia mimba, ukiwa tumboni mwa mama yako nilikutakasa.
Kutakaswa maana yake nilikutenga kwa ajili ya. Kwa hiyo nimekuleta duniani sio kwa hasara. Nilikuleta duniani nimejua. Nimewaambia hapa mapema, Mungu hatuleti duniani atutafutie kazi. Tukiwa tumboni mwa mama Mungu anajua huyu atakuwa nani. Huyu, haya mahangaiko mengine ya duniani tunakutana nayo tu ni kwa sababu hatujakaa sawa sawa na Mungu. Lakini hakuna mtu aliyeletwa duniani kwa bahati mbaya. Alafu Mungu anamwambiaje Yeremia? Nitakutuma. Utaenda kule nitakakokutuma. Utasema kile nitakachokuambia useme. Alafu kisha anamwambia nimekuweka kwenye huo ukoo, kwenye hiyo familia, kwenye hiyo nchi, ili kubomoa, ili kuharibu, ili kung'oa. Chochote asichokipanda Baba yangu wa mbinguni kitang'olewa. Mungu akitaka kung'oa kitu ambacho hajakipanda kwenye ukoo, anatafuta kuhani wa kumwakilisha kwenye ukoo, anamtafuta Yeremia wa kumwakilisha kwenye ukoo, anamtafuta Nehemia ambaye anasema tutaenda kujenga na Bwana atakuwa pamoja nasi, naye atatufanikisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unagundua kwa haraka kimekuja ndani yangu kwamba mambo haya ya familia, mambo haya ya ukoo, vitu visivyokaa sawa sawa haviondoki tu kwa sababu unatamani viondoke. Lazima kuna gharama katika Kristo Yesu ambayo Mungu atataka uingie kukaa na kujenga mahusiano mazuri na yeye, ili yeye akutumie kufanya marekebisho. Lazima. Bwana asifiwe. Ndio hii sababu inalazimisha walau kusoma huko. Kitabu kile cha Luka 14 mstari wa 28 na wa 30. Tasoma tu kwa haraka ili uweze kuangalia hapa. Biblia inasema Luka 14:28. Luka 14:28 na 30. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiketi kwanza kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia? Alafu mstari wa 30 anasema, wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumalizia. Anazungumza juu ya ujenzi unaohitaji gharama. Kila aina ya ujenzi unahitaji gharama. Huko mbele tunakoendelea nitakusaidia uweze kuelewa. Hatuwezi kuibeba gharama aliyoibeba Mungu kwa kumtoa Yesu Kristo pale msalabani. Hatuwezi. Lakini tunaweza kuibeba gharama kwa kumpokea Yesu aliyekufa msalabani na kumuuliza, damu yako ilimwagika ili tupatane, tufanyaje ili tupatane? Changamoto ni kwamba tuna kanisa ambalo halitaki gharama ya kuomba, halitaki gharama ya kusoma neno, linataka gharama ya mchungaji afunge aombe kwa niaba yao. Sio mbaya, lakini wewe ndio kuhani wa familia. Kazi ya mchungaji ni kukulea na kukufundisha kuomba na kuungana pamoja na wewe. Lazima wawepo wamama waombolezaji ili kuokoa mabinti kwenye familia. Lazima wawepo wa baba waombolezaji ili kuokoa vijana kwenye familia. Lazima tukubali kufanya gharama. Semina hizi unazoziona ni gharama Mungu anaingia, ni gharama kanisa linaingia ili kuweza kutengeneza. Gharama ya wewe kuacha vitu vyote na kuja kwenye semina ni gharama mojawapo inayofungua mlango wa uponyaji kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakorinto wa kwanza 14:26, sitasoma, utasoma kwa faida yako huko. Wakorinto wa kwanza 14 na ule mstari wa 26 utasoma kwa faida yako. Lakini walau nitaka uweze kuona hilo jambo liweze kukusaidia. Kwa hiyo unakuja kugundua mbingu zimekusudia kutusaidia kutengeneza, lakini Mungu anataka utayari wetu. Bwana asifiwe. Kesho tutakapoanza hapa tutaangalia mikakati. Bwana asifiwe. Tutaanza kuangalia mikakati kwa sababu tumesema ushindi dhidi wa familia dhidi ya lango la uzao. Moja ni kujua mikakati ambayo shetani anaitumia ili kuleta uharibifu kwenye familia yako kwa kupitia lango la uzao. Tutapita kwenye mikakati tofauti tofauti, tutaona kitu ambacho Mungu anazungumza hapa kwenye Ezekieli. Tuangalie jambo la pili. Tuangalie jambo la pili. Jambo la kwanza nimekusemesha hapa, tutaendelea nalo kesho kwa upana kabisa kwa ajili ya kuangalia mikakati. Angalia jambo la pili. Angalia jambo la pili. Tulilitazama kidogo na watu wa ibada ya asubuhi, na tutasimama na kile kitabu chetu cha Ezekieli. Jambo la pili, makosa yaliyosababishwa na waliokutangulia kwenye familia au kwenye ukoo. Makosa yaliyosababishwa Na waliokutangulia kwenye familia au kwenye ukoo yanaweza kuwa sababu ya vizuizi vya mafanikio yako na kwa kizazi chako kinachofuata. Makosa yaliyosababishwa na waliokutangulia kwenye familia au ukoo yanaweza kuwa sababu ya vizuizi vya mafanikio yako na kwa vizazi vyako au kizazi chako kinachofuata. Makosa yaliyosababishwa na waliokutangulia kwenye familia au ukoo yanaweza kuwa sababu ya vizuizi vya mafanikio yako na kwa kizazi chako kinachofuata. Tutakaa na Ezekieli, andika Ezekieli sura ya 16 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Kama muda wetu utatutosha, tutaangalia na kitabu cha Mwanzo kidogo. Nimefanya hivi makusudi kwa namna ninavyouona muda. Fungua na mimi kitabu cha Ezekieli sura ya 16. Kitabu cha Ezekieli sura ya 16. Nataka uweze kuona mambo kadhaa pale ndani. Tumesoma hapa, nitasoma kwa haraka kidogo nikupe hiki kitu nataka kukupa. Neno la Bwana likanijia kusema tena, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili ya kuzaliwa kwako yatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala haukuoshwa kwa maji usafishwe. Hukutiwa katika chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Mstari wa 6, nami nalipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Moja ya vitu ambavyo tutaendelea kuviona, kwa sababu huu ni mstari Mungu ametupa kusimamia kwa siku zote 8, ni hiki kitu ambacho tunakiona kwenye huu mstari wa 3. Taarifa ambayo inapelekwa kwa Yerusalemu, Mungu anaipeleka kwa kinywa cha nabii Ezekieli. Kuna aina ya machukizo ambayo Mungu ameyaona kwa Yerusalemu, na Mungu hajawahi kufurahia mwenye dhambi hata mmoja akaharibikiwa. Kwa Mungu anaingia gharama kutaka kuisaidia Yerusalemu. Lakini wakati Mungu anataka kuingia gharama kuisaidia Yerusalemu, unaona anaanza kuzungumza kuanzia kwenye asili ya kuzaliwa kwako. Anasema, Yerusalemu, asili ya kuzaliwa kwako ni Mkanaani. Tutaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na kitabu cha Mwanzo sura ya 10, tutamuona huyo Mkanaani. Anasema asili ya kuzaliwa kwako ni Mkanaani. Baba yako alikuwa Muamori na mama yako alikuwa Muhiti. Kwa hiyo Mungu anataka kuisaidia Yerusalemu. Swali linalokuja, kwa nini Mungu asiende kuisaidia Yerusalemu moja kwa moja? Lakini anaanza kuisaidia Yerusalemu kwanza kwa kuangalia asili ya kuzaliwa kwake. Katika jambo hili la kwanza, kwenye asili ya kuzaliwa kwake, Mungu anasema asili ya kuzaliwa kwako ni Mkanaani. Baba yako alikuwa Muamori. Muamori ni kabila. Kwa hiyo ni sawasawa na angesema kabila fulani la kwako ndio kabila la baba yako, na mama yako alikuwa Muhiti. Muhiti ni kabila. Sasa nikitaja makabila ya huku utasema mwalimu unataja makabila yetu. Mimi ni Mwaitenga. Mungu angeweza kusema hapa, baba yako alikuwa ukoo wa Mwaitenga na mama yako alikuwa ukoo wa Mwakafujeje. Usishangae, ndio majina yetu. Wewe unaweka mwa tu alafu unaongeza jina la kwako. Unaelewa? Wewe hata kama unajua ndizi, ukiweka mwandizi, mimi nakwambia huyo ni Mnyakyusa. Kwa sababu kuna mwa. Tunaelewa eh? Sasa sikiliza kitu. Kutokana na tulichokisoma hapa, kabla hatujaona habari ya kuzaliwa kwa huyu mtu akiwa tumboni mwa mama yake, Mungu anatupitisha kwenye picha ya baba yake na mama yake, walikuwa wa kabila lipi na walikuwa wanatokea kwenye maboma yapi. Kwa hiyo hauanzii maisha unapotaka wewe.
Unaanzia maisha pale wengine walipoishia. Bado haujanielewa. Unapokuja kwenye hii dunia, hauanzii maisha pale unapotaka wewe. Unaanzia maisha pale ambapo uliowakuta waliokutangulia wameishia. Ibada ya asubuhi niliwaambia aina ya maisha ambayo Mungu amemwekea mwanadamu ni kama kupokezana kijiti. Kwa hiyo pale Ibrahimu alipoishia ndipo pale Isaka anapoanzia, na pale Isaka alipoishia ndipo pale Yakobo anapoanzia, na pale Yakobo anapoishia ndipo pale Lawi anapoanzia. Ndio maana Mungu alipotaka kumbariki Lawi alisema Lawi naye anastahili kupokea baraka hizi, kwa sababu wakati babu yake Ibrahimu anatoa fungu la 10, Lawi naye alikuwa kwenye viuno vyake. Kwa Mungu hakuanza kumbariki Lawi kama Lawi. Mungu alianza kumbariki Lawi kwa kuangalia asili ya ukoo wake. Na ndio maana Mungu akija kuyasaidia maisha yako, cha kwanza anaanza kukusaidia kwa kukutengenezea ukoo mpya. Bado hatujaingia ndani, hujanielewa. Yule mwanasheria alienda kuzungumza na Yesu. Akamwambia, Bwana mkubwa, nifanyaje ili niweze kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, nisikilize, inakupasa uzaliwe mara pili. Kwa sababu Yesu alipozungumza juu ya kuzishika sheria, akamwambia, Bwana mkubwa, sheria zote nimezishika, kila kitu unachofikiri nimekifanya. Yesu akamwambia, bado jambo moja, inakupasa uzaliwe mara pili. Huyu ndugu akamwambia Yesu, yaani inawezekanaje mimi mtu mzima kiasi hiki kuzaliwa mara pili? Yesu akamwambia, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ndio maana yake. Maana yake lazima uokoke. Kuokoka ni kuzaliwa mara pili. Tunaelewana? Twende taratibu, wataelewa hapa. Kuokoka ni kuzaliwa mara pili. Ndio maana Biblia inasema Roho mwenyewe hutushuhudia ya kwamba sisi ni warithi, ni wana wa Mungu. Na kama sisi ni wana wa Mungu, ni warithi pamoja na Kristo. Hatuwezi kurithi pamoja na Yesu kama baba yake na Yesu sio baba yetu. Kwa hiyo mpaka tumekuwa warithi pamoja na Kristo, maana yake tumeletwa kwenye ukoo wa Kristo Yesu. Wasomaji wa Biblia wanajua Biblia inasema tumeokolewa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Neno la Bwana ni mbegu isiyoharibika. Wasomaji wa Biblia wanajua zaidi. Biblia inasema sisi ni wana na uzao wa Ibrahimu. Tumebarikiwa pamoja na Ibrahimu. Kwa mtu anayeokoka na kumwamini Mungu kwa imani ni mzao wa Ibrahimu. Kwa anabarikiwa kutokana na shina la Ibrahimu. Kwa hiyo pale ambapo wazazi wako walipoishia ndio pale ambapo na wewe utakapoanzia. Sasa angalia, inategemea kama hatuanzi pale tunapotakiwa kuanza, ila tunaanza pale waliotuachia kijiti wanalazimisha tuanzie. Angalia, jaribu kuangalia waliokuachia kijiti wameishia pazuri au wameishia pabaya. Ndio maana jambo la tatu niliunganisha hapa kwa sababu ni saa 12 tayari. Nilikusemesha kwa watu wa asubuhi. Unalazimika kuingia gharama kwanza kutengeneza eneo ambalo waliokutangulia kwenye familia au ukoo walikosea, ndipo uanze kushughulikia maisha yako ya sasa na ya vizazi vyako. Hii inashuka chini, namalizia. Ibada ya asubuhi niliwaambia kama baba yangu kuna mahali alikosea, hakufanya vizuri, mimi nikizaliwa na kuanza kutafuta maisha, nalazimika kwanza kurekebisha makosa ya baba yangu, kisha nianze kushughulikia maisha yangu, ndipo nianze kuandaa future au maisha ya watoto wanaofuata. Nilitoa mfano wa asubuhi nikasema, kama nimezaliwa kwa baba yangu Mzee Rema, nyumba yake ni nyumba ya manyasi, ameingia gharama kunisomesha, mshahara nilionao nitalazimika nimjengee kwanza mzazi, ndipo nijenge nyumba yangu, ndipo nianze kutengeneza na nyumba za watoto wangu. Kwa ninaingia gharama kurekebisha maisha ya mahali baba alikosea, kisha nirekebishe maisha yangu, ndipo nianze kuandaa mazingira mapya ya maisha yanayoendelea. Gharama tunayoingia kwenye semina ya namna hii ambayo Mungu anatengeneza mazingira ya kuiponya familia yako, inakulazimisha kwanza kushughulikia ukoo au familia kwanza. Maana yake kama waliokukabidhi kijiti ni walevi, Una sababu ya kuanza kushughulikia ulevi wa watu wengine ulioingia kuharibu familia yako, ndipo uanze kushughulikia familia yako na kuandaa kizazi kinachofuata. Kwa kuna watu hutakiwi kuwalaumu. Ukimwona mtoto wako anafanya, mwambie.